Fay TV kama kawaida tuko maeneo ya makumbusho hapa na tumekuja kuzungumza ama kupiga story na kapteni wa mashabiki Tanzania nzima, huyo hapa Kizinga JR. Brother, vipi bwana?
Poa kama kawa.
Naona fresh kitambo.
Kitambo kidogo. Mara mwisho ilikuwa kwenye supu eh?
Kwenye supu tulikuja hapa nafikiri.
Au kwenye supu hatujakutana pale?
Tulikuja hapa mara moja.
Ndio. Yaani mara mwisho mimi sikuwa na mwili kama huu hapa. Si unaona sasa hivi?
Siku ya ngamia hiyo.
Kuangamia mwanangu.
Yeah.
Engineer Hersi, GSM hawa wanatupa raha sana hawa bwana. Tunawaombea dua. Tunawaombea.
Bwana, ligi imetamatika, hatukuonana kipindi kirefu kama ambavyo tunazungumza. Leo tumekutana tena bwana, na dirisha la usajili ndio kitu kikubwa sana ambacho kinazungumzwa. Kubwa ambalo liliniambia nitaenda kuzungumza na mwanangu captain ni issue ya Bala Conte bwana. Bala Conte amekuwa akizungumzwa sana kwamba Yanga inasemekana mlimalizana naye tangu Jumamosi, lakini wengine wanasema kwamba mchezaji mwenyewe anaitaka lebo ya mnyama na hajasaini mkataba wa Yanga kwa sababu anataka kucheza Simba. Kapteni, hili kwenye maktaba yako limekaaje?
Kwanza ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na anahitajika kwa timu nyingi, sio tu sisi na Simba. Na timu zingine nimepata taarifa ziko timu ambazo ni za nje nazo pia zinahitaji huduma yake. Ni mchezaji mzuri, hata ukiangalia kwa namna ambavyo anacheza ni mchezaji mzuri ambaye ana deserve kuwa kwenye sehemu ya kikosi chako kwa sababu anajua na ni kiungo mzuri sana. Kwangu mimi kwenye maktaba yangu mimi nachofahamu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Conte ni mchezaji wa Yanga, japokuwa majirani wanaendelea kudanganyana kwa lengo la kufarijiana kwamba huyu mchezaji ni wa kwetu. Mimi jana nilibahatika kupata ugeni kwenye maskani yetu hapa. Alikuja GB 64 pamoja na mchungaji wa Simba na Meja na Bi Meja. Katika stori za hapa na pale, moja kati ya vitu alivyokuwa anazungumza GB alisema kwamba tayari Simba wamemalizana na Conte. Nilimpa pole kwa sababu ni mtu ambaye pengine amepitishwa kwenye kaa la kufarijiana, sababu wanachokifanya sasa hivi ni kuwafariji watu kutokana na yale yanayoendelea ndani kwao, lakini uwezo wa kumchukua mchezaji kama Conte hawana. Uwezo walionao ni wa kuchukua wachezaji waliokuwa na level ya chini kabisa, sio mtu kama Conte. Conte ile ni mali ya Dar es Salaam Young Africans. Anaweza nikawaambia wana Yanga, endeleeni kukata tofali lenu la ubingwa, kwa sababu unapoona kwamba mtu anatia maguna Dar es Salaam Young Africans alafu tunakuja kushinda vita hiyo, amini kwamba ni kwa sababu yako wewe, kwa kile ulichokuwa umekitoa. Yaani hilo tofali unalolitoa wewe la ubingwa ndio linafanya haya yote haya tunakuja kuwini makombe, tunawini nini, tunawini. Hao wataishia kutamani vitu vizuri, lakini fedha wanaishia kupigiwa hesabu tu, bilioni sijui kadhaa, sijui bilioni ngapi. Ndio.
Bana, kwa maana hiyo Conte, huo mjadala tuufunge.
Tufunge mali ya Dar es Salaam Young Africans hiyo. Ogopa matapeli. Conte hawezi kuitamani timu sijui timu gani, timu gani. Wewe watu mna akili hivi kweli? Mchezaji tangu ameanza utotoni mpaka amefika usawa ule kwamba katamani kwenda hata anaitaka timu fulani, na anajua kabisa kuna taarifa zinaendelea, watu wameondoka hawajalipwa, kuna migogoro mbalimbali, naye aje kwenye timu yenye matatizo? Sio kweli. Mchezaji yoyote wa kigeni huyo sio mbongo kwamba utamuona Fei alilia kwa sababu ya Yanga, utamuona Ibrahim Ajibu alikataa fedha mamilioni ya TP Mazembe kwa sababu ya Simba, utamuona Ngasa aliwahi kukataa fedha za timu moja kutoka Sudani, Al-Merrikh ya Sudani, kwa sababu ya mapenzi na Yanga. Wale wachezaji hawana hizo. Wale wachezaji wanachokiangalia ni ofa yako mezani, umeweka kiasi gani. Akisha saini mkataba, mapenzi yake yanakuja kwenye klabu. Yaani yule anakuwa na mapenzi na kazi, sio kwamba nimekuja sijui nani sangekuja bure, lakini amekuja kwenye, ana mapenzi na kazi. Kwa hiyo Conte sasa hivi ni mchezaji wa Yanga na ana mapenzi na Yanga. Gusa unase, ogopa matapeli we, ile mali yetu ile.
Ila Fadlu, kuna screenshot zilitembea, Fadlu alikuwa anaongea naye na alimhakikishia namba kikosi cha kwanza kabisa.
Fadlu, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Fadlu ni kocha ambaye anatamani sana awe na wachezaji wengi wazuri, lakini hawachukui yeye, wachezaji hawalipii yeye. Wachezaji hawa wanaowataka yeye Fadlu, wanaomwangusha ni hao ambao wanatakiwa kumletea wale wachezaji. Ni kweli alionekana Fadlu akiwa anazungumza naye, na sio yeye tu, walimtumia mpaka Pinpin Kamara, Musa Pinpin Kamara walimtumia kwa lengo la kuendelea kumshawishi yule mchezaji. Lakini unaweza ukajiuliza Kamara alikuja pale vipi? Alikuja bure? Sasa alikuja kwa kutumia fedha, walimnunua.
Lakini hata yeye yule anahitaji kupata pesa zaidi. Hasa kama watu wanaishia huko kukaa vyumbani wanapiga hesabu ya mabilioni ya pesa, alafu hawatoi fedha. Fedha zinahitaji vitendo, uongee. Saa hizi tajiri ili kuwaaminisha watu kila alichokuwa anakisema cha mabilioni ya pesa, ilikuwa ni wakati sahihi sasa yeye sasa awaonyeshe, sio umeelewa? Safi sana mzee wetu. Umeona alichotakiwa kukifanya, alitakiwa awaonyeshe fedha inaongea. Fedha inaongea. Tia hela. Yaani fedha inaongea uwanjani, vitendo. Sio fedha inaongea umekaa ndani umejifungia, umechukua simu umetegesha, au umemweka mtu na kuchukua, unaanza kupiga hesabu ya mabilioni ya fedha. Hao unaowaambia kwanza watu wameweka mabando yao, wanafikiri kwamba jamani tunatenga bilioni kadhaa kwa ajili ya usajili. Sasa hivi hatutakubali unyonge, hatutakubali kufungwa na hawa watu. Watu wanataka kusikia maneno hayo. Sawa? Jamani tumefika fainali. Wakati mwingine tukiingia ndani ya pichi tunakwenda kuchukua kile ambacho tunataka tukakichukue. Tuna watu 1 2 3, tia watu, wewe unaenda kuwapigia hesabu ya mabilioni. Wao wakikupigia hesabu wewe utapona.
Bilioni 87 unajua ametumia tajiri.
Hela ndogo sana, yeye mwenyewe anadaiwa. Yaani kwa fedha aliyoitaja pale, kwa thamani ya Simba sasa hivi ni hela ndogo, anatakiwa walipe Simba yule. Anatakiwa walipe Simba. She.
Lakini anapata hasara ile kila siku.
Wewe nikwambie kitu, sio hasara, yule anapata faida kubwa mno. Ndio maana hataki kuondoka pale. Mimi nataka nikuulize wewe, kuliweka ili tangazo kukaa hapa mbele ni sawa na kiasi gani?
Pesa nyingi.
Pesa nyingi, si ndio? Kama juzi umeshuhudia Yanga anakusanya bilioni 200 na kitu kwa Sport Pesa tu. Wewe una matangazo sehemu zote za jezi yako. Paka jezi imebadilishwa jina. Sasa hivi wote tunawaita makolo. Kwa nini? Kwa sababu ya makolokolokolo yamekaa kwenye kila jezi. Huyu kafanya mpaka watu wamebadilishwa jina. Kama yeye ndo akafanya watu wabadilishwe jina, nini kinachofuata? Tia hela. Umewabadilisha mpaka watu jina, wape hela. Weka fedha mezani, tia hela ya kutosha. Hey. Kwa hiyo maneno ya kukaa ndani kupiga story bila kutia fedha ni kazi bure.
Bwana wewe.
Si umeelewa? Natakiwa weke hela msee.
Bwana, leo nimeona andiko lako kuhusiana na daktari wa football Khalid Aucho. Taarifa zinazungumza kwamba mkataba wake umeisha na Young African hawatamuongezea tena mkataba mwingine. Kwa namna gani imekuchukua Kizinga? Nimeona andiko lako lakini nataka uzungumze na wanayanga walio wengi.
Ni kweli nimeliandika hata hivyo pia kwa hisia kali, kwa sababu moja kati ya wachezaji wangu bora sana, viungo bora, na sio mimi tu, moja kati ya wachezaji bora sana wa klabu yetu, viungo ambao wamefanya kazi yao kwa uweledi na ubora mkubwa sana, ni pamoja na Daktari Khalid Aucho. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans tumehaso sana kwa muda wa miaka mingi kuipata namba kama ile ya Daktari Khalid Aucho. Tumehangaika vibaya mno. Enzi za kina Osman Chuji, yani anatoka Chuji anamaliza wakati wake Chuji, ambaye alikuwa akipiga pasi pasi nafika. Tulikuwa hatujawahi kumpata mtu ambaye anaweza akawa ni kiungo mkabaji, kiungo namba 6 kama Daktari Khalid Aucho. Lakini tumekuja kumpata Aucho, amekuwa muhimili sana, amekuwa anapambana sana, amekuwa akisimamia vyema na akitendea haki ile namba. Kumbuka Khalid Aucho ni kiungo wa namna ya kipekee. Ni kiungo ambaye ni namba 6 ambaye anaweza akaituma pasi kwa mtu na ikafika. Si unakumbuka? Alishawahi kuagiza pasi moja pale pale Chamanzi ikamkuta Lomalisa waziri wa maji, unakumbuka? Akaichukua kama vile sijui nini vile. Ile ilitoka umbali mrefu. Lakini huyo huyo Khalid Aucho angalia, amewahi kutoa pasi moja, yani anaiagiza pasi iende kwa Joseph Gwede, Benjamin Mkapa, na anakwenda Gwede kufunga goli la pili dhidi ya Simba. Unakumbuka? Zile ni pasi akili, pasi miamala, pasi utulivu, pasi zinazoagizwa zinafanyaje? Zinakwenda na zinafika. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawapenda na tutawakumbuka, lakini pia vile vile na imani sana, kwa sababu klabu haijathibitisha, ni maneno tunayasema, lakini mimi naamini moja kwa moja kama uongozi utafikia hatua ya kuachana naye, kumpa mkono wa kwaheri, kwa kuwa naamini ni mkataba umemalizika. Mkataba unapomalizika kuna mambo mawili: mchezaji aweza mwenyewe kutaka kubadilisha changamoto kwa sehemu nyingine, huwezi kumzuia, au labda klabu unaweza kumwambia bana, inatosha kwa huduma yako, yote yapo. Sababu kama mkataba umeisha huwezi kusema Yanga wamemwacha, wala huwezi kusema Aucho ameiacha Yanga. Kwa hiyo anaweza wakawa wamekaa wamezungumza, wamefikia mwafaka. Kwa hiyo kwangu mimi naamini uongozi wetu sasa, kutokana na utendaji wake wa kazi mzuri na malengo yao tumeyaona, ni viongozi ambao wamekuwa bora zaidi. Kwa kwangu mimi naamini akiondoka Aucho, mbadala wake naye atakuwa amezingatiwa vigezo kwamba atakuwa ni bora zaidi kuliko Aucho, au atakuwa ni bora kama Aucho. Watazingatia engo mbalimbali. Kwa hiyo sina mashaka, japokuwa mapenzi yetu na Daktari Khalid Aucho Yapo makubwa sana. Mimi bana, mchezaji ambaye amefanya kazi vizuri kwetu sisi, mimi akiondoka mimi huwa naondoka naye. Na maanisha kwamba kuondoka naye namfuatilia huko aliko, takuwa naangalia anachokifanya, takuwa naenda kuifuata ile burudani kule anakokwenda kucheza.
Hata kama angekuwa anaenda Simba bado ungemfuatilia.
Ningeendelea kuangalia kwa sababu hata kuna kipindi Bernard Morrison alitoka kaenda Simba, nilikuwa napenda sana kuangalia uchezaji wake. Haruna Niyonzima nilikuwa napenda kuangalia uchezaji wake. Hata akienda huko naangalia.
Kwa shabiki na wewe kidogo.
Ndio maana unaona hata leo nilikuwa namfuatilia Azizi. Ukitembelea kwenye page utaona nimemweka pale Azizi kwa namna alivyokuwa anafanya mazoezi, kwa namna alivyokuwa anafanya mazoezi. Kwa safi tu.
Okay, bwana tumalize hapa. Mna tofali la ubingwa wananchi hivi sasa na ni kitu cha kupongezwa sana. Kwanza hongereni kwa idea nzuri kwa wanachama pamoja na mashabiki wa Young African kuamua kujitolea kwa ajili ya timu yenu. Hii inatoa rai kwa kiasi gani kwa upande wa pili ambapo inasemekana ni takriban miaka 7 hawajasajili wanachama wapya?
Ni kweli. Hii bwana, kwanza mimi pia nimpongeze Ali Shaban Kamwe, msemaji wetu bora, msemaji ambaye kwa kweli anastahili kupewa pongezi nyingi na maua yake kwa namna pekee ambayo amekuwa anafanya kazi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nabahatika kukutana naye na kuwa naye kwenye mazingira tofauti tofauti, naona namna ambavyo anakuwa anafanya kazi. Kuna watu wawili, ukimwangalia Pacome akili yake inafanya kazi zaidi akiwa ndani ya uwanja kuliko hata nje ya uwanja. Akili yake inakuwa sharp sana na haraka kwenye utendaji wa kazi ndani ya uwanja. Lakini ukimwangalia Ali Shaban Kamwe, akili yake iko sharp sana kwenye utendaji wa kazi kwa faida ya klabu. Si umeelewa? Anaweza kaja na idea ambayo ana uhakika kabisa hii inapasua. Si umeelewa? Kwa kwangu mimi naweza nikasema Ali Shaban Kamwe, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel pamoja na wengine wakina Privadinho, Alwatani, Baba Shop, wale wote ni viongozi bora kabisa kuwahi kutokea. Pengine naweza nikaenda mbali sana nikasema hawa ni viongozi bora kuliko viongozi wa klabu ya Simba. Ndio.
Yaani kwamba Ali Kamwe ni bora kuliko hata Mangungu?
Yaani Ali Kamwe na wenzake hawa ni bora kuliko viongozi wa Makolo. Ndio.
Kwa maana hiyo hao waliowataja ambao ni viongozi wa chini kabisa Young African, wakienda Simba pale wakichukua uongozi, unaona Simba ikifanya vizuri.
Wakienda kuichukua ile timu wanaifikisha mbali sana. Sana, wanaifikisha mbali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nasema hivyo kwa sababu moja. Angalia idara ya habari kushirikiana na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Ndani wamekaa wakafikiria kitu kinachoitwa tofali. Wamewafikishia wenye timu yao rasilimali watu wa Dar es Salaam Young Africans. Wanawaambia walinunua tofali la ubingwa, si ndio? Kwenye ujenzi wa Yanga yetu. Ndani ya siku 5, ndani ya siku
5
wanapata shilingi milioni 100,800,000. Sio? Milioni 1,800,000. Hawa watu waogope. Ni watu ambao wanafanya kazi kwa spidi kubwa. Kama hawa watu wameweza kutumia rasilimali watu iliyokuwa nao, hawa viongozi wa Makolo hawa, viongozi wa Makolo wa Madunduka hawa, wao wanafanya kazi gani? Umewahi kusikia lini wameitumia rasilimali watu? Kwa sababu tajiri kaja kwa sababu ya watu walioko pale, si ndio? Viongozi wote wanakimbilia pale, wanagombana, wanapigana majungu kwa sababu ya ukubwa wa klabu na watu waliokuwa nao. Lini wametumia rasilimali watu kwa ajili ya kuilipa faida klabu? Lini wametumia? Hata siku hii. Mpaka sisi tunatumia nafasi, tunaombwa na mashabiki wa Simba, wanatuomba sisi tuendelee kuwasaidia, kuwapezea sauti kwamba mnatakiwa mfanye 1 2 3. Kwa hiyo wanatamani hizi raha tunazozipata sisi tunazopewa na GSM na engineer, na wao wazipate. Kwa hiyo hawa niliowataja ni bora zaidi kuliko uongozi wa Makolo, kwa sababu wanafanya kazi na unaona faida inaingia kwenye klabu, si ndio? Kama unaona wameingizia ndani ya siku 5 milioni 100,800,000, hivi je, ndani ya siku zinazo au mwezi mzima inakuwaje? Wataingiza bei gani kwenye klabu? Pesa nyingi. Kwa hiyo hawa wanafanya kazi kubwa sana kuliko wale ambao hawana kazi wanakalia kugombana, si umeelewa? Kwa hiyo kuna haja ya wana Yanga tukaendelea kuwasapoti viongozi wetu kwa namna ambavyo wanafanya kazi kwa uweledi, wanafanya kazi kubwa mno, na tunaendelea kutoboa, tunaendelea kupasua. Na mimi nakuhakikishia, ukilipa tofali lako la ubingwa saizi, tegemea kumuona yule mchezaji unayetaka wewe hapo atakuja.
Vyuma vitaboreshwa na vitakuwa vya maana. Tegemea kuona tunachukua tena ubingwa na tunampiga tena mtani wetu mara ya 6, 7, 8 kama Bayern tu.
Kwa kifupi sana, wao wamekuwa wakizungumzia zaidi uongozi wao, mashabiki ambao wamekuwa wakimsimanga Mangungu pamoja na baadhi ya viongozi wao wa wekundu wa Msimbazi, nini unawashauri?
Kitu ninachowashauri kwanza ni kuwa na adabu. Kuwa na adabu ndio kitu pekee ambacho wanatakiwa wawe nacho. Kwa sababu kwanza viongozi mliwaamini mkawachagua mkawapa nafasi. Hao mliowachagua si wana muda wao wa kumaliza. Kwa mfano ukiangalia Mangungu wanayemwataki mpaka sasa hivi. Maskini ya Mungu baba watu mpole sana. Kama angekuwa mtu mwingine ashachukulia hatua za kisheria. Mandala wakina Dr. Mohamed wote hao angekuwa ashaweka ndani. Kwa sababu wanamtukana live ujue. Imefikia hatua wameenda mbali sana, walivyokuwa hawana adabu, wameenda mpaka kumchungulia chooni Mangungu. Bwana, ukusikia Mangungu anaongea mwenyewe. Kasema Mangungu inafikia hatua mtu anakufuata mpaka chooni. Aende akaangalie mara baada ya kufungwa, akaangalie labda huenda umeenda kushangilia chooni. Kweli wewe mtoto wa kiume unanifuata mimi chooni. Unakuja kunichungulia uangalie kama nipo nashangilia.
Ni wakina nani walienda kumchungulia Mangungu chooni?
Wakina Mandala usipate shida. Wakina Mandala alikuwa Mandala, alikuwa Mandala, Dosa, Dosa na nani mwingine huyu? Dr. Mohamed, hao si unaona mpiga piga vita. Wakina Agisimba wote wale wameshiriki kwenda kumchungulia Mangungu.
Bwana
Bana mzee kaenda chooni kule baada Clement Mzize kutia chuma ya pili. Mangungu sasa hasira zake nini, alafu amebanwa na haja, kaenda chooni, watu yule yule wakamfuata. Sasa wakati anamaliza haja yake anageuka hivi. Sasa unajua ile mkiwa mnafanya hivi afu mtu akiwa kama anageuka na nyinyi mna kuangalia hivi akawaona. Anaona majina tu anaishia Mandala, Agisi nani. Hawana adabu hawa. Hawana adabu. Mnatakiwa kuwa na heshima kwa sababu Mangungu ni mwenyekiti wenu. Nyinyi muende mkawalaumu wale waliomchagua. Sawa? Kwa sababu siku ya mkutano mkuu, wewe Mandala wewe hauna kadi ya wanachama. Si Dr. Mo hauna kadi ya wanachama. Haya saizi mnataka mkutano mkuu. Wakiita mkutano mkuu wewe unaingia. Kadi huna. Kwa mnatakiwa muwe na adabu, mheshimu Mangungu. Ni kiongozi wenu. Huyu ni kiongozi wenu na aliapa kuitumikia timu yenu, kuitumikia katiba. Basi, lakini pia haya yanayoendelea kwa timu kuchukua labda kikombe, hata wao viongozi wanajua. Lakini mimi niwaambie tu, kama kuna sehemu mnatakiwa kujivunia, mnatakiwa kujivunia uongozi huu mliokuwa nao ambao umewafikisha hapo mlipo, mkaendelea kuupambania ili waendelee kupambana kuongeza wachezaji wazuri, huenda mwakani mkafikia malengo. Kwa sababu sasa hivi timu yenu ya safari hii ni bora kuliko timu zote ambazo mmewahi kuwa nazo. Sababu Simba amefika finali, si ndio? Kwa kama amefika finali ina maana moja kwa moja sasa ni timu bora kuliko hata ya msimu ulioisha, si ndio? Nenda kamwangalie Mangungu. Ni moja kati ya kiongozi wao bora sana kuwahi kutokea, kwa sababu Mangungu anaifikisha Simba finali. Niambie ni kiongozi gani aliwahi kuifikisha Simba finali kwa miaka hii ya karibuni? Lakini uongozi wa Mangungu ameipeleka finali, ameipeleka robo finali, robo finali karibia ngapi zote ameipeleka. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mnatakiwa kujivunia. Kipindi tunawaita wakina Mwakarobo, si alikuwepo Mangungu? Amefikisha mbali sana. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Mzee wetu yule sisi tunamkubali kiukweli. Na nimewaambia viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, ikija kutokea wakati Engineer Hersi anahitaji sasa kupumzika na majukumu mengine, kama itatokea, kwa sababu huwezi kukaa na mtu moja kwa moja milele. Kama itatokea Engineer Hersi ametuacha, ameamua kufanya majukumu mengine, mimi nitaomba nafasi ya wenyekiti ile apewe Mangungu ajira. Apewe Mangungu ajira. Mangungu akipewa ajira atatupeleka vizuri, sababu ni kiongozi bora yule. Umeelewa? Kwa kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wao wavipazie sauti vya msingi, ikiwemo kuhoji tajiri. Unahitaji tajiri, unapiga hesabu ya bilioni 87. Umepiga hesabu ya fedha ambazo kuanzia mwanzo mpaka mwisho umetoa miaka 7 iliyopita. Lakini je, fedha ambazo zimeingia kwa faida kwako wewe ni kiasi gani? Hujasema. Kwa kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye. Lakini pia ushauri mwingine, tajiri huyu kama vipi, achaneni naye. Sio, umeelewa? Achaneni naye kwa sababu namna mnavyoendelea kumkumbatia ndio mnapomtia kichwa. Umeelewa? Kwa sababu angalia sasa hivi wamempa nafasi ya kuwa rais.
Si ndio? Alikuwa rais wa heshima, lakini sasa hivi wamempa urais wa moja kwa moja. Rais wa klabu ya nini? Sasa mimi nataka nikuulize. Pale kuna marais wangapi? Kati ya yeye na Mangungu nani anatakiwa kuwa rais?
Sasa Mangungu si chairman.
Mwenyekiti wa klabu ndo anayetambulika hata kafu. Ndio maana Try Again alivyoenda kule kwenye uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, na Try Again hakupata nafasi ya kupiga kura. Aliondolewa kwenye eneo la kupiga kura kwa sababu wao walisema tunamhitaji mwenyekiti aliyechaguliwa na watu. Nafasi ya Mangungu akaenda yeye. Kwa moja kwa moja unaona kabisa hapa, huyu Mangungu ndo alitakiwa kuwa rais wa klabu ya Simba. Sio, umeelewa? Kwa sababu ni mchaguliwa na wana Simba.
Sema mnampigania sana Mangungu watu wa Yanga, sijui kwa nini.
Kwa sababu ya utendaji wake, alafu pia vile vile haki yake anadhulumiwa yule mzee. Hasa kama huyu hapa amepewa urais wa klabu ya Simba, kwa nini umempa? Wewe umeona Yanga tumempa JSM urais. Rais wa Yanga ni nani?
Engineer Hersi
Ni nani pale Yanga pale?
ndio rais.
Rais na ni mwenyekiti amechaguliwa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tukampa urais. Kwa hiyo wewe unampa urais, unampa tajiri urais. Amechaguliwa na nani? Yaani mtu ambaye ana asilimia 49 unampa urais. Halafu huyu wa asilimia 51 unamnyima urais.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba wana Simba wanajipendekeza kwa Mo.
Wanataka haya mateso wanayataka wao. Mimi nakwambia hii timu blandi. Hizi timu ni blandi. Leo hii tajiri akiamua kupaki, she atakuja mtu atatia hela zaidi ya hizo alizoweka yeye. Ataweka hela na watafurahi. Mimi nakwambia. Lakini hao wanashindwa kwa sababu wanaendelea kwa sababu tajiri wanaendelea kujipa imani na kujipa moyo, kujipa moyo. Lakini nataka niwaambie tu kwamba huyu natakiwa muache. Lakini na nyinyi natakiwa mfocus kumsaidia Mangungu. Mnapo focus Mo tajiri sijui vitu gani. Unajua mpaka sasa hivi wameshamzeesha.
Kweli?
Tajiri bora ukae pembeni, bilioni zako nyingi hizo umetoa. Mo mpaka amezeeka sasa hivi. Wewe umuone ana mvi.
Bwana, tuende kwa haraka haraka kikosi cha Young African msimu ujao chenye Mohamed Hussein pamoja na Fei Toto, kikosi chako Kizinga.
Mohamed Hussein.
Chenye Mohamed Hussein pamoja na Fei Toto ndani. Nataka nikisikie kikosi chako kwa haraka haraka hapa.
Safi sana. E bana, golini Djigui Diarra screen protector. Namba 2 atasimama Patrick Mwenda, Israel Patrick Mwenda. Namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Dickson Job, 5 Ibra Bacca, namba 6 atasimama Conte, namba 7 atasimama Pacome Zouzoua. Umeelewa bwana? Namba 8 atasimama Fei Toto, namba 9 ba namba 8 hiyo nimesema Fei Toto eh? Namba 9 atasimama Prince Mwana Mfalme Dube. Namba 9 hiyo. Namba 10. Namba 10 hapo bana hapo. Bana ulikuwa wapi wewe? Hujamaa bwana. Celestine Ecua, namba 11 atasimama Clement Mzize.
Bwana, hapo Max yuko benchi hapo, Dumbia yuko benchi.
Maxi Dumbia wako benchi. Hatari hiyo unaambiwa.
Bwana, fresh sana Kizinga.
Bana asante sana mwanangu. Tuko pamoja.